Wachezaji wa klabu ya Yanga ama naweza nikasema wapambanaji wa klabu ya Yanga wakiwa huko maeneo ya Congo DRC, ambapo wamekwenda kuifuata klabu ya TP Englebert MAZEMBE, moja ya klabu ambazo zinapatikana kunako kundi D. Ndio kundi ambalo klabu ya Yanga na TP MAZEMBE wanapatikana. Ifahamike tu ya kwamba Yanga ipo kwenye nafasi ya kwanza kabisa kwenye kundi D ambapo akiwa na jumla ya pointi 10, akifuatiwa na US Monastir, moja ya klabu bora kabisa kuwahi kutokea, na mwenyewe akiwa na jumla ya pointi 10, na anayefuata ni Real Bamako. Hii ni moja klabu bora kabisa kuwahi kutokea kule nchini Mali akiwa na jumla ya pointi 5, na mtu wa mwisho kwenye kundi lake ni TP Englebert MAZEMBE ambapo yeye ana jumla ya pointi 3 kama sikosei, ambapo yeye tofauti ya TP MAZEMBE na klabu ya Yanga ni jumla ya pointi Yanga na pointi 10 na TP Englebert MAZEMBE na jumla pointi 3, tofauti ni pointi 7. Ifahamike hivyo. Mpaka sasa kwenye kundi D anayeongoza ni klabu ya Yanga, wa pili ni US Monastir ambapo TP MAZEMBE yeye aliweza kupata ushindi wa mechi moja tu kati ya mechi 5 ambazo zimeshachezwa mpaka sasa, ambapo michezo minne yote alifungwa, lakini klabu ya Yanga kidogo imekuwa tofauti. Yeye aliweza kupata ushindi ya mechi 3 na kuweza kupata suluhu moja na kuweza kufungwa moja. Hiyo ni tofauti ya TP MAZEMBE na klabu ya Yanga. Mchezo wa pili ama mchezo wa marudiano unakwenda kuchezwa pale kwenye jiji la Kongo ambapo Yanga imefunga safari moja kwa moja mpaka kuweza kuelekea kule nchini Kongo, na safari ya klabu ya Yanga inachagizwa na safu nzima ama uongozi mzima wa klabu ya Yanga. Tunafahamu ya kwamba rais mwenyewe Engineer Hersi ameonekana kwenye safari, akiwepo na bosi mwenyewe Ghalib GSM naye yupo kwenye safari ya kwenda kuisindikiza klabu ya Yanga. Na kubwa zaidi tuliweza kuona hata makamu wa rais nani ndugu Arafat naye alikuwepo kwenye safari hiyo, kwa maana kwamba viongozi wote wa benchi la ufundi wa klabu ya Yanga wamehusika kwenye safari ya kuelekea kule nchini Kongo. Watu wanajiuliza GSM anafuata nini, lakini wajuaji wanasema zaidi huenda kuna kitu ambacho bosi anakipanga kwenda kukifanya, na vinginevyo ni kwenda kuangalia mali mpya ama anaweza nikasema wasajili ambao wanaweza kuja kuongezeka kwenye kikosi cha Yanga kwa ajili ya kuweza kuleta nguvu kwa namna moja au nyingine. Mchezo pekee wa klabu ya Yanga utapigwa hapo kesho majira saa 10 za jioni pale pale kwenye dimba la DRC Congo. Huu ni mchezo ambao utapigwa majira ya jioni jioni hivi majira ya saa 10 za jioni. Kwa maana hiyo, wapenzi washabiki wa klabu ya Yanga wote wapo tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kutazama mchezo huo, mchezo ambao utapigwa kesho majira ya saa 10 za jioni. Na ifahamike tu kwamba kikosi cha Yanga tayari kimeshaondoka jijini Dar es Salaam kuelekea kule nchini Kongo tangu Machi 30 ambapo ni siku ya jana, na kwenda moja kwa moja jijini Lubumbashi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya mchezo wao wa mwisho wa kundi D kombe la shirikisho la Afrika dhidi ya wenyeji wao ambao ni TP Englebert MAZEMBE. Ifahamike hivyo Yanga tayari wamesafiri kuelekea huko kwa ajili ya kuweza kuwafuata TP Englebert MAZEMBE. Na mchezo wa kwanza ambao ulipigwa hapa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa uliweza kumalizika kwa matokeo ya magoli 3-1, kwa maana kwamba klabu ya Yanga iliweza kupata ushindi wa magoli 3 na TP Englebert MAZEMBE waliweza kupata goli moja, mchezo ambao ulipigwa majira saa 1 za jioni pale kwenye uwanja wanaita uwanja wa nyumbani wa machinjioni, wanaita hivyo. Magoli pekee ya klabu ya Yanga aliweza kufungwa na watu watatu tofauti, au ni watu watatu tofauti ambao waliweza kufunga magoli pekee ya klabu ya Yanga. Mtu wa kwanza ambaye alishiriki kupata magoli hayo ni Mudathir Yahya Habas, mmoja ya wachezaji bora kabisa kuwahi kutokea ambaye amesajiliwa kunako dirisha dogo la usajili kwenye klabu ya Yanga akiwa anatokea kule kwenye timu ya Azam kabla ya kukaa kwa wiki kadhaa kwa kukosa timu. Mtu wa pili ambaye ameshiriki katika kuweza kupata ushindi ni Kennedy Musonda. Huyu nani usajili wa dirisha dogo ambaye kwa siku za hivi karibuni amekuwa anafanya makubwa sana mpaka kuweza kufikia hatua viongozi wa Yanga kusema kwamba hatujapigwa, tumesajili kweli kweli. Na mtu wa mwisho ambaye anashiriki katika kupata goli siku ya mechi ya kwanza dhidi ya TP Englebert MAZEMBE ni Tuisila Kisinda.
Naye ni mchezaji ambaye ameweza kurudi kipindi cha dirisha dogo la usajili. Kipi ambacho kitakwenda kutokea kwa mara ya pili kwenye uwanja ule wa jijini Kongo? Je, Yanga wataweza kuendeleza ubabe wa kuweza kupata matokeo mazuri hata wakiwa ugenini, ama kwa mara nyingine Yanga wanakwenda kurudishiwa, ama TP MAZEMBE wanakwenda kujiuliza kwa nini Yanga walitufunga na wanakwenda kurudisha moja kwa moja? Na ifahamike tu kwamba Yanga ndio timu pekee ambayo imeweza kuvunja historia ambayo ilikuwa imeweza kuwekwa kwa muda mrefu sana kuhusiana na listi la wachezaji ambao listi, naweza kusema listi la timu ambazo zimeweza mfunga TP MAZEMBE. TP MAZEMBE tangu ianzishwe haijawahi kufungwa kwenye uwanja wa Tanzania ama kwenye ardhi ya Tanzania kwa uwanja wowote ule. TP Englebert MAZEMBE haijawahi kufungwa, lakini kwa mara ya kwanza klabu ya Yanga ilidhihirisha kwamba wao ni wanaume kiasi gani na aliweza kupata ushindi mbele ya TP Englebert MAZEMBE, ushindi wa magoli 3-1. Hakuna ambaye anafahamu kipi ambacho kinakwenda kutokea siku ya kesho. Je, Yanga wataweza kupata matokeo kwa TP Englebert MAZEMBE kwa mara ya pili, ama TP MAZEMBE wanakwenda kujiuliza kwa nini Yanga walitufunga? Mbele yako ni kikosi ama naweza nikasema maaskari ama wachezaji, timu nzima ya wachezaji wa klabu ya Yanga wakiwa wanapasha, wananyosha viungo hapa na pale kwa ajili ya kuweza kuelekea mchezo huo tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kwenye mashindano hayo. Hao ni wachezaji wa klabu ya Yanga kama wanaweza kuona wakijaribu kufanya mazoezi mawili matatu. Mambo mawili tu ambayo yamewafanya wao wafike kwenye uwanja huo. Jambo la kwanza, kuweza kukagua mazingira ya kazi. Tunafahamu kwamba mpira ni kazi. Kwa hiyo wachezaji wapo hapo kwa ajili ya moja, kuweza kukagua mazingira ya kazi, sehemu ambapo watakwenda kuchezea, na kubwa zaidi ni kwa ajili ya kuweza kukagua uimara ama ubora ama uzuri wa kiwanja ambacho wanakwenda kuchezea. Hawa ni Yanga wananchi, ambapo wanashuka dimbani kesho majira saa 10 kunako uwanja wa kule kule kwenye jiji la Lubumbashi, ama naweza nikasema kwenye jiji la DRC Congo. Mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, nafasi ni ya kwako. Hebu tuambie kwenye comment hapo kitu gani ambacho unahisi kitakwenda kunahusiana na hiki kitu ambacho tumekizungumza. Hebu tuambie kwenye comment hapo, alafu kama ikihitajika tujibu, bila shaka tutakwenda kuijibu. Mwisho kabisa nikukumbushe, kama na mara yako ya kwanza kutazama hii video alafu bado huja subscribe kunako YouTube channel yetu, usiache kusubscribe ili kupata mfululizo wa video zote ambazo tutakuwa tunaziposti kila siku ama kila wakati. Thanks for watching. Usiache kusubscribe ili kupata mfululizo wa video zote ambazo tutakuwa tunaziposti kila siku ama kila wakati. Thanks for watching. Siku ya kesho, je, Yanga wataweza kupata matokeo kwa TP Englebert MAZEMBE kwa mara ya pili, ama TP MAZEMBE wanakwenda